Na hiyo mideni vikoba marejesho.
Hey. Tabia za wapi kama tuko soko la ndizi Mabibo?
Hey, mimi sitaki maneno mengi. Ninachotaka pesa zangu. Wewe unajifanya mbishi.
Ulimkopesha nani?
Sio mkeo.
Sasa mambo ya vikoba na mimi mwanaume wapi na wapi?
Hiyo haijalishi baba. Sasa ninachotaka kama mnipi pesa zangu, sasa ngoja. Hii simu naichukua.
We mama we.
Nimekwambia simu naichukua.
Unaichukua kwa mantiki gani?
Kwa mantiki gani? Hiyo hiyo. Nataka pesa zangu.
Nasema hivi, rudisha simu we mama, rudisha simu.
Simu sirudishi.
Nakupigia wewe la wizi. Mama.
Nakwambia waite. He?
Naita, napiga kelele za wizi wewe.
Kwamba vipi? Kwani kwambia mimi naogopa?
We mama, rudisha simu hiyo.
Nitapoleta pesa zangu, hii simu ndio utaichukua. Mimi naondoka, sitaki maneno mengi.
Nasemaje? Familia yangu ikija tutakuja huko huko kwako. Unaletea mambo ya kipuzi hapa shuba miti. Ba Medi we. Toto 2000 hawa, shida kweli ya. Sasa kisimu changu kishaenda tena hapa, nafanyaje? Tunakuja huko huko.
We vipi?
Tuoni au?
Vipi kwa dada sister?
Shwari.
Dadangu ninavyokuambia. Yaani hapa ninakotoka mguu kwa kuja mtaani kwako dadangu. Yaani ninavyokuambia wengi wamemdandia la hiyo na mkanyaga juu hapo. Raia kibao hapo kwenye uwanja hapo dadangu.
Mungu wangu, mwanangu Wenge mimi.
Ni huyo Wenge, huyo huyo mwanao. Sasa sijajua kafanya nini yule. Na ndugu yangu kama unavyomjua. Muda wote angai angai. Yaani sijajua inakuwaje.
Tena nina jeraha, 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 jeraha.
Hapo bwana changamka bwana.
Niacheni jamani.
Kwani umesikia mtu kafa bwana?
Mama nawe changamka bana, usipoe sana. Dada tu alikutisha.
Itakuwa kwa siri jela, siri polisi. Tutatafuta kesho tena kumtafuta shoga yangu. Sawa shoga yangu. Usiwe basi umesikia?
Kwani mnielewi?
Salale.
Kumekucha.
Haya, simu yangu naipataje siku ya pili sasa? Simu sina, maana yake nini?
Makubwa, simu tena.
Nasema simu yangu naipataje siku ya pili? Mimi naporwa simu kwa sababu ya mambo yenu huko, sijui kukopeshana hela, sijui nini, mambo yenu ya kijinga na ya kipuuzia. Inasababisha mimi naporwa simu. Siku ya pili sasa hivi, DW sisikilizi, BBC London sisikilizi. Maana yake nini?
Simu yako umempa nani? Unamdai nani?
Huyu ndugu yenu huyu nani huyu anaitwa huyu dada huyu mweusi T. Kama mkandarasi wa lami.
Sikuzani nini?
Huyo huyo sikuzani. Huyo huyo.
Kafanyaje?
Nendeni mkanifuatie simu yangu. Kanipora simu yangu.
Amepeana gesi.
Nendeni mkanifuatie simu yangu. Nasema kabisa, sitaki masiala katika hili.
Sijui umepeana gesi huko mje mtudai sisi saizi hapa sijui inakuwaje.
Unaona kuna vinyibu huko.
Kwa hiyo mimi baba yenu unanikosea adabu. Nasema wewe unanikosea adabu mimi guest, mimi naenda guest umri huu. Umri huu unakwenda guest.
Bana,
Umri huu unakwenda. Umri huu unakwenda guest.
inaenda sasa nenda
Sasa umri huu unakwenda guest. Nasema umri huu unakwenda guest. Sasa nasemaje? Humu ndani leo ndo mwanzo na mwisho kuingia.
Tunaingia.
Wote na mama yenu mtaenda kunifuatia simu yangu huko.
Tunaingia. Tunaingia.
Sasa tutaona sasa kama mimi mwanaume au sio mwanaume ndani.
Tunaingia hii.
Sawa.
Tunaingia.
Ngoja mtoto. Sasa
Na utumfuate kwa
Wewe mzee Jorijo? Mzee Jorijo?
nini?
Hebu fungua mlango huko.
Nifungue mlango kwa mpango gani?
Ha? Sasa unapoingia ndani ili iweje sasa? Nyumba yako peke yako hiyo?
Ili iweje? Simu yangu nataka.
Sasa simu ndo nini? Kwani simu yeye inakusaidia nini? Hebu fungua huko.
Nasemaje mpaka mnapolete simu ndo mtaingia humu ndani. Kwa sasa hivi nimewapa go ahead.
Ah, unaleta jeuri? Sasa wewe si uko ndani, mimi nafunga kwa nje.
Funga.
Sasa tuone. Ule huko huko, ulale huko huko, uoge huko huko.
Sawa sawa, jambo zuri.
Ninakukomesha mimi. Wewe si jeuri wewe.
Mimi jeuri sawa.
Tuone sasa.
Bila simu hamuingii humu ndani.
Sasa huko huko na sikufungulii.
Nije niende kwa danga langu.
Wewe unaenda wapi hapa? Rudi hapa. Unaenda wapi? Una nani wewe? Eh? Kuja kumbola simu baba yetu. Hii kione kimeenda kuweka simu.
Afu mshamba mmoja tu anajisikiaje uzuri mwenyewe mweusi kama chungu la Wajaluo.
Hii
Hivi nyie mnakuja kunipigia kelele nyumbani kwangu?
eti nayo nyumba hii.
Nyumba kama jana mwi nyumba. Hii nyumba mzigo.
Hiyo haijalishi. Niambieni kilichonileta hapa nyumbani kwangu.
Simu ya baba yetu iko wapi?
Simu?
Ehe.
Tunataka simu.
Simu gani? Sitoi.
Hautoi,
Utoi.
Sitoi.
tutatoa tu.
Njoo, njoo hapa.
Pole.
Anajifanya na mapepo dada yako.
Wewe.
Anajifanya na mapepo.
Hivi unamjua vizuri wewe? Wewe, takataka nguo wewe.
Sasa ngoja nimnyoshe.
Mbwa wewe.
Sasa anajifanya mapepo. Sasa ngoja nimnyoshe.
Nini?
Shenzi.
Wewe, utakuja.
Mnaleta fujo mimi nyumbani kwangu.
Wewe utakuja wewe.
Nyie mnakuja kwenye himaya yangu mnaleta fujo. Sasa nakwambiaje? Sasa njoo naye mama yenu. Washenzi kweli. Yaani mmoja kwenye himaya yangu baba anipiga fujo. Njoo tena usio mama yenu tena aje na yeye. Nininyoshe.
Oya babu, niweke sinema zetu.
Weka sinema zetu kwani wewe kama naangalia mpira hapa?
Naomba tuangalie sasa.
Kwa mdogo wangu mbona si unanizimia? Mbona zimia TV wakati mwana kabisa naangalia mpira hapa.
Unauliza chakula ugenini mjomba?
Sikia mdogo wangu, mimi sasa sitaki ujue. Mimi nitakuja kukuumiza ujue wewe. Mimi nitakuja kukuumiza dada kwa mwenyewe kukuta nimekuchafua hapa. Mimi sio mtoto mwenzio. Nitakupasua. Mimi siogopi mtu yoyote hapa. Wewe tu za roho zako hapa. Nitakuumiza mimi.
Bright, kuna nini hapa? Eh?
Mwambie mwenyewe akwambie mdogo wako.
Eti kuna nini? Mbona niangalie tu.
Dada bwana, mimi nimechoka humu ndani kila siku, yani unakuwa unafagilia hawa bwana. Hawa kina nani humu ndani?
Amna, mnagombania nini? Mbona mnakuwa kama watoto wadogo? Nini shida?
Mimi kanikuta naangalia mpira hapa. Nashangaa kachukua remote afu kanzimia mpira. Sasa ndio nini?
Nishakwambia mdogo wangu siwe hivyo. Mbona unakuwa na roho mbaya?
Mimi nimechoka bwana, kila siku yani wewe hawa tu, mimi nimechoka bwana.
Mbona mimi dada yako siko hivyo? Alafu unanisikiliza nikiwa naongea. Unaondoka nimemaliza. Nakufuata humo humo ndani.
Sasa unafanya kitu gani hapa Chazi yetu?
Blaza, au usiwandafie. Yule mtoto anadharau. Mimi kanikuta naangalia mpira hapa, kachukua remote kanzimia.
Chazi, nisikize nikwambie kitu kimoja. Chazi, hapa sisi sio kwetu.
Hata kama lakini huu ni uonevu sasa, afu ni mtoto mdogo.
Hata kama jambo, alafu mimi nikiongea sitaki sasa tubishane. Kwa sababu hapa sisi sio kwetu, hapa tuhusu. Tumezekwa tu kwa muda unajua.
Hiyo mimi naelewa vyote lakini hizi dharau hizi blaza. Kwani mimi angenikuta mimi naangalia mpira angeendelea na shughuli zake, mimi ningemfanya chochote.
Sawa au sio? Kwa hata wewe unachokiongea unahisi kama uko sahihi. Uone kama ni dharau pia unanidharau.
Sasa mimi nikudharau kipi hapa?
Chazi, nitakuharibu sasa hivi, sitojali nani wala nani.
Basi bana Aisha.
Wewe vipi wewe kila siku maugomvi maugomvi. Sasa nakwambia hivi, naingia ndani. Nije nisikie tena hizo kelele zako kama sijakutoa hata kichwa kidevu. Ni kila siku magomvi magomvi tu hapa. Sasa TV ya kwako hii. Sasa endelea. Stupid.
Halo. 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 Mbona uko nomo?
Nomo ndo nini?
Nomo ni kitu cha kawaida tu. Sema kwa Kiingereza ndio kuna vitu vingi
Na ulifika muda sana.
sana. Yaani sijui una mawazo gani baba yangu. Shida nini?
Ah, samee mamangu alikuwa mbali sana.
Sasa kwa mpenzi wangu, hapa nina zawadi yako. Lakini naomba kitu kimoja. Naomba ufumbe macho afu nikupe zawadi yako.
Kwa nikifumba macho anipa zawadi, si ndio?
Kweli nakupa.
Kweli?
Yeah, nakupa kesho.
Kwa nifumbe macho.
Fumba nakupa.
Ah.
Zawadi nzuri. Hujafumba wewe.
Mimi sikuoni bwana.
Kweli?
Kweli.
Haya, nakupa zawadi nzuri. Haya, fumbua.
Kwa hiki ndio nataka mimi nifumbe macho mimi.
Eh, au hujaipenda?
Hamna, nimependa chukua.
Sasa Nzuri.
Nzuri.
Nakupenda sana Kolo.
Napenda mimi.
Sitochoka kukupenda.
Hata mimi sitachoka kukupenda pia.
Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Hata mimi nimefurahi kusikia kama unanipenda.
I love you Kolo.
Alafu tunaona.
Asante.
Karibu tukae.
Hapa nina haraka ila kuna sehemu nimepita nikasema ngoja nikuchukulie zawadi. Nilivyokuona tu hapo nikakuletea.
Kwa ulikuja kwa ajili ya kunipa zawadi.
Mpenzi wangu.
Asante.
Sawa. Baadaye basi. Keti. Nakupenda.
Kwa makini nakwenda basi.
Wewe nani? Nakupenda wewe kuliko wewe tena.
Yananidanganya macho, maana naona upendo kwako, sijui wewe unafilaje, na kuwazia vingi vizuri, yani mengi mazuri.
Hivi nyinyi ni mpaka saa ngapi mtakaa hivi na hiyo hali? Alafu sasa mimi mnanishangaza sana humu ndani. Mtu ambaye mmekaa mnamwazia, alikuwa hana faida yoyote humu ndani, alikuwa sio kuchota maji, sio kutoa hela ya kula. Kumbe saa nyingine nyinyi mna huruma eh? Ah, kwa kweli dunia inazunguka.
Wewe ulitumia tafadhali nipigie? Au please call me. Au ndiko barua pepe? Mambo ya familia yangu hayakuhusu. Fata yako. Fanya yanayokuhusu, umenielewa?
Bi mkubwa, yaani ninavyokaa kinyonge hivi sijui chochote. Mimi baadaye sijui nitoke nikamfuata mjomba wako kwa nimuelekeze kuhusu misoropa, labda za wenge simuoni. Ninavyokaa kinyonge hivi kila mtu anavolialia na kupuzalau. Shama popo mama. Hizi fezea. Mimi baadaye nitoke nikitoka hapa nikifuata mjomba wako mimi nitamuelekeza.
Umesikia kadogo? Fanya hima. Kajiandae uende. Ili tuone mwafaka wake unafikia wapi. Mume wangu. Kadogo aende basi, si ndio?
Wewe nenda, utanijulisha kitachoendelea mwanangu.
Zawau tu wewe. Mzee Jolijo zawau.
Ah, sio ndogo.
Shama bomu subiri nitoke kwa nikamfuate kwa mjomba Kolo kwanza.
Haya nenda.
Au unaonaje sisi Kolo?
Msinihusishe. Mmeniambia nihusu. Haya vipi? Mambo yenu wenyewe.
Kadogo.
Oh, bi mkubwa.
Unawashirikisha watu wasioeleweka kwa nini? Unamshirikisha huyu kama nani? Mambo yetu tumalize wenyewe, usiwashirikishe watu wasioeleweka hapa.
Hii dina ya leo utaishia kula kwa macho. Na macho pia huna. Sawa. Sasa kukusaidia leo niache nile mwenyewe. Siku zijazo tutaenda Mloganzila tukutengeneza mdomo na meno. Utakula tu. Leo funga kwanza kwa muda mchache, utakula baba. Kaa hapa. Najua unanisikia lakini ni kiburi. Sasa ngoja niendelee kula, alafu wewe baadaye utarudi. Ndizi gani? Imechachuka kweli. Niguse nyingine. Tikiti maji. Ah.
Naona ifaili pesa babako, au sio?
Naona umeamua kuingia kimya kimya. Unajua utanifumania?
Aisee bwana wewe.
Nani mzee? Mzee, tuheshimiane bwana. Unataka mzee na nipumzi na ndio hata macho ana huyo. Anapua tu hapo na nusu.
Sasa huo mdoli wa nini?
Ah? Kwa nini? Faraja nipo mwenye ndani.
Okay, shika ile begi weka unapojua wewe.
Ah, nakula sasa hivi kwanza.
Ni mtoto bwana wewe. Sijui una matatizo gani yani. Gari yangu vipi? Mbona umelichukua tena vipi limekuwaje?
Bahati mbaya tu lile mzee. Si mchubuko.
Bahati mbaya. Unajua rangi bei gani ile? Eh? Unajua gharama ya rangi ile?
Sio shida zako hizo bwana.
Eh? Alafu wewe, siza kwambia kitu. Nishakwambia hivi, tafuta vya kwako.
Ikiwa wewe upo,
Alafu masuala ya kujifanya unaangalia angalia katuni, kujifanya kama mtoto mdogo, hapa ndani utahama.
hayo malezi umetaka wewe baba.
Nakwambia utahama hapa ndani.
Hayo malezi unataka wewe.
Jana kabla sijaondoka safari, nikuagiza uende benki, uchukue na ile kadi.
Ndio.
Lakini cha kushangaza umechelewa kurudi, sijui imekuwa kweje. Alafu sasa nimesikia taarifa zako mtaani kwamba ushaanza kuigaiga watu wauni wauni, si ndio hivyo?
Kwa hiyo mzee wewe unaniona mimi ni kijana mpuuzi wa mtaani kama wengine wajinga jinga.
Ushaanza kuigaiga watu mtaani huko, si ndio hivyo?
Mzee, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni brother. Kwa hiyo inabidi napoamka asubuhi nafanya mazoezi, naoga, nanukia. Unikurupua kama na anaenda ngomani. Kwa hiyo nilichelewa kwa sababu nilikuwa nakoga. Ya brother cook is to the lady. Unajua nachelewa kwa sababu mambo hayo. Watoto kwa help lady, brother cook. Yes, brother cook is to the lady. Na abusu. Ndio maana anipenda. Sasa mzee, apumzike. Mimi niachie uwanja.
Yaani wewe tusizoeane sana, umesikia? Yaani usinichukulie poa, umesikia?
Nikuelewe.
Kuna bomu na kutengenezea wewe. Hey. Shauri zako. Nimeshakuundia kamati ya ufundi.
Sawa sawa. Nivue na miwani kabisa na mimi nitakuwa fundi mkuu.
Sijui unapata wapi mtoto wewe. Unajua wewe nitakuja kukupa laana nzito.
Laana yako haifui dafu mzee. Una madhambi.
Madhambi yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Alafu wewe jiangalie.
Awe.
Umetoka, unatambua kwamba umetoka kwenye kiuno changu hiki.
Hicho. Mzee mbona kunipa aswe za nini za sungura ofisi? Kwenye kiuno tunatoka. Mimi mtoka kwa mama yangu.
Sawa? Kama umetoka mamako haya, utakuja kupata jibu sio muda mrefu.
Wewe. Nyinyi. Wewe.
Wewe vipi na wewe? Mbona mshamba fulani? Ah.
Nyinyi mnalaje mpaka sasa hivi? Mimi nataka chai.
Chai baba.
Wewe, mama wewe.
Bwana hebu usinisumbue vipi bwana, chai mwanamke mwanaume. Mpaka uniamshe mimi hapa nimelala. Unajua usingizi starehe au? Wewe vipi wewe? Ah.
We nyama yao mjinga. Yaani si tukiamka hapa tukupikie chai tuite mijusi kenge. Mjinga nini? Amka mwenyewe upike chai. Kwanza hapo kuna ratiba ya chai hapa. Pumbavu.
Nashangaa.
Hivi nyinyi mnajisaulisha kama mimi ni nani humu ndani, si ndio? Mtaondoka. Sawa? Yaani humu ndani mtaondoka.
Ondoka mwenyewe.
Wewe na wewe. Wewe. Afu mashuka ndo anatia gani mpaka saizi ya muamki. Wewe.
Nini tena?
Amka ukanipikia chai mpaka sasa mna kitu gani? Unajua sasa saa ngapi?
Unajua sasa mimi nakuheshimu, mimi sikupikii chai.
Unaenda kunipikia chai unipikie?
Sikupikii chai.
Yani kama nimechuna ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako? Tena nina jeraha, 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 jeraha. Mungu Baba, hali ya maisha inatishia uhai wangu, alinakosesha amani, hali bado ngumu, Huku kushinda patupo hadi kulala, kipita siku nasema inshallah, kesho labda itakuwa sawa na bado tena nina jeraha, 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 jeraha.